Safi balozi, nipe funguo, nipe funguo, nipe funguo baba, nipe funguo by Florence Andei. Florence Andei pale, nipe funguo, wimbo nzuri sana. Je, nilikuwa nakueleza the seven cardinal sins according to Mahatma Gandhi, mwenye pia alivunja tu protocol nyakati hizo, mwenye pia alivunja tu protocol nyakati hizo ni kwamba unakuta ya kwamba alisema ya kwamba Mahatma Gandhi alisema kwamba cardinal sin number one, cardinal sin number one ilikuwa kwamba politics without principle. Gandhi alisema kwamba kuna distinctive way of interpreting morality and ethics. Aliguza between morality and ethics. Na umejua balozi, pia kuna kitu inaitwa ethical dilemma. Inatakana uwe mtu mzuri mpaka vitu yenye inakusurround ni vitu tu kutenda wema upande hii, wema upande hii, wema upande hii, mpaka unashindwa uende hospitali kutembelea mgonjwa fulani ama uende kutembelea yatima fulani, uende kusoma ama uende kufanya exercise. Yani vitu tu yako ni vitu nzuri nzuri, unakuwa in a state of ethical dilemma. Ethical what? Dilemma, eh? Alafu nakuta ya kwamba alisema kwamba Mahatma Gandhi zile vitu tu unasema from the theological perspective, hiyo Gola Mjomba atakueleza siku nyingine. Hii mambo ya pride, hii mambo ya greed, yani pride si ni mambo ya kiburi. Na hata Kiswahili nasema ya kwamba kiburi ni kitu kibaya, kiburi ni kitu kibaya and pride comes before a fall in the English language, inasemekana hivyo. So mambo ya pride na umejua ulafi ni greed, eh? Na umejua hata Biblia Takatifu inasema ya kwamba that is one of the holy reference books ya Christianity, the main reference book inasema ya kwamba hata ulafi is a form of idol worship. Ulafi tu mtu mlafi, wewe hata pesa watu wamepewa wagawane tu, pesa tu, pesa tu, wewe unapoteza, ujue hizo ni mambo kama una fulani, ofisi fulani, na job yako ina job description, responsibilities ama kazi zako is well stipulated. Wewe apart from hizo job description zako nasema ni 11, your says 11 roles. Wewe ongezea ingine tatu. Yes, hiyo ni greed, yenye unakula pesa, hiyo ni greed and it is a form of idol worship. Wewe ujue una sababu miungu mwingine mwenye nafaa utubu. Kama wewe you are holding ground on behalf of people, wanaweza kuwa people less disadvantaged, wanaweza kuwa mama wajane, wanaweza kuwa watoto mayatima, wanaweza kuwa wagonjwa, wanaweza kuwa watu wamekupea nafasi ya uongozi. You lead on their behalf, you are their servant in leadership. Ama unaweza kuwa wewe ni surveyor, wewe ni wakili, wewe ni mwalimu, wewe ni principal, lakini kwa hiyo taaluma yako, kwa hiyo position umepewa, unaweza kuwa mwandishi wa habari. Kuna position tu, you are arguing a case on behalf of the rest. Si ati you are more smart. No. No, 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 no. Si ati wewe ni smart, wewe ni mwizi. Kama wewe unatumia nafasi hiyo yako kunyanyasa wengine, wewe ni mwizi. Hmm? Kwani uitwe nini? Si wewe ni mwizi? Eh? Wewe ni mwizi. Eh? Eh? Wewe ni mwizi. Eh? Kwa sababu unafanya mambo yasiyofaa katika macho ya umma, katika macho ya umma. Katika macho ya umma unafanya mambo yenye si nzuri, so unaitwa wewe ni mwizi. Ehe. Mambo ni nzuri sana katika 89.2 FM. Ehe.
Inaitwa the what? Inaitwa the seven cardinal sins according to Mahatma Gandhi. Moja ni mambo ya pride, gluttony, mambo ya wrath, mambo ya envy, mambo ya lust, mambo ya gluttony, mambo ya sloth. Gandhi proposed his own social seven sins, seven social sins, na akafocus biblically Christian theology inafunza seven cardinal sins ni mambo ya pride, greed, wrath, envy, lust, gluttony, sloth. Lakini Mahatma Gandhi alisema seven social sins. Hii ni 1925. Gandhi alisema ya kwamba moja ni politics without principle. Politics without principle. Eh? Politics without principle ni jambo mbaya sana imetukuta sisi katika maeneo hizi ya maziwa makuu, yani siasa bila kanuni, eh? Siasa bila kanuni, kushiriki katika siasa bila uadilifu au maadili ni jambo mbaya sana. Hata kama ni njaa, hata kama ni nini, usifanye siasa bila maadili, itakufunga. Kuna wanasiasa tu mashuhuri wako na court cases after court cases. Alitoka ofisi vizuri, alikuwa na protocol, alikuwa na nyadhifa, alikuwa ameheshimika sana. My friend, sahii pingu hivi kwa mkono kwa mheshimiwa, pingu hivi, pingu imeshika yeye mkono, pingu hivi, kwa sababu ya alikuwa amefanya siasa bila kanuni. Nyingine ni utajiri bila kazi. Utajiri bila kazi, jamani, jamani, jamani. Watu wengi tu katika muktadha unakuta tu watu wamedevelop utajiri baada ya utajiri, manyumba, magari, mashamba, bila jasho, eh? Jamaa hafanyi kazi lakini anatumia nyadhifa kuibia watu. Ndio nilikuwa nasema hii ni kupata mali au rasilimali bila jitihada yoyote za ukweli, eh? Watu wengi tu wamekuwa matajiri eh? Bila kufanya nini? Kufanya kazi. This very painful, balozi mwenzangu, eh? This very painful. Unakuta ya kwamba watu tu hata hawana haya. Watu hawana haya kabisa. The seven cardinal sins according to Mahatma Gandhi, dhambi saba za kijamii za Gandhi alizibuni pale 1925 na mojawapo ikiwa ni siasa bila kanuni. Jamani, siasa bila kanuni jambo mbaya sana. Kushiriki katika siasa bila uadilifu au maadili, na hii imeaffect watu wengi. Umeona tu watu tu wengi katika muktadha wetu hapa, wanasiasa mashuhuri, inaweza kuwa alikuwa governor, senator, woman representative, MCA, county official, CEC, CO, director, alitumia nyadhifa vibaya. Unaweza kuwa wewe unaongoza mambo fulani, wewe ni trade unionist, una lead vitengo vya COTU. Wewe ni shop steward, eh? Kumbe wewe unatumia mamlaka visivyo. Umejua kwa muktadha siasa si eti mwenye amechaguliwa peke yake katika bunge zetu ya chini na ya juu na Senate. Hapana, siasa iko in any elective position, hata kama ni kikundi ya wamama, any self help group, so long as watu walipiga kura, hata kwa kuinua mkono hivi, hiyo ni siasa. Na ndiposa unakuta ya kwamba siasa bila kanuni, na ndio kwa Kiingereza tunasema politics without principle. Engaging in politics without ethical or moral integrity is very bad, very bad. Eh? Na unakuta ya kwamba imeshika tu watu wengi sana. Sa, wewe jipige msasa ukute wewe uongozi yako katika hiyo group yenye unaongoza, because watu walisema Ojimbi aongoze hiki kikundi, wewe una lead watu kivipi? Ama unajichukua kando na watu wengine watatu wa nne, alafu mnagawa pesa ya watu, alafu mnagawa mashamba ya watu, mnagawa school fee ya watoto ya watu. Sasa in the process wamama wajane, watoto mayatima, the poor of the poor in the society hawapati haki yao, na umejua ofisi kubwa ilitoa, wewe umekalia. Shame on you. Hiyo ndio inaitwa Inaitwa nini? Inaitwa siasa bila kanuni, na itakupeleka mahali. Kula jasho yako ingawa kidogo, itakupeleka mahali. Mahatma Gandhi aliona hizi vitu kule 1925 na akazichapisha. Na the theological perspective, theologians will tell you, eh? Theologians will tell you, wenye wamesoma dini watakuambia vitu yenye Ukristo pia inapigana nayo ni pride, kiburi ni moja, mambo ya ulafi, na hata Biblia Takatifu inasema ya kwamba ulafi is a form of idol worship. Wewe usiseme idol worship ni wenye wanaabudu eti shetani. We pia unaabudu shetani, uko hapo ndani. Greed, wewe tu mtu unakula tumbo inapasuka, ujali watu, wewe tu bora upite nayo. That's greed. It's a form of idol worship. And it is described as a mammon spirit, the spirit of dirty money. Wrath is also part of it in the Christian theology. Mambo ya envy, mambo ya envy. Envy imefanya watu wauane. Mtu hujajaliwa kipaji yenye James Mbulo ako naye, yenye Ogola Mjomba ako naye, yenye Triple M ako naye, yenye Mike the Facilitator ako naye, yenye Lucia Lindsay ako naye, hujajaliwa hiyo, na wewe unataka tu uwe kama mtu huyo. Vile anafanya mambo yake inakuattract, lakini uwezi. So unaanza kuwa na kitu inaitwa envy. Envy is evil. Because ukiangalia muktadha, ukiangalia zile commandments 10 za Mungu, do not covet, yani usitamani. Envy ni kutamani, and it is bad, kwa sababu ndio itafanya uue mtu, uende mtu kichini chini, umtumie wakora wamwangamize ndio upate hiyo kitu. Envy very bad in the Christian context. Biblia Takatifu inaongea hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya. Na kwa muktadha unakuta ya kwamba lust pia ni mbaya. Lust pia ni mbaya. It is one of the cardinal sins, na gluttony, na mambo ya sloth. Na ndio Mahatma Gandhi yeye amesema, Mahatma Gandhi yeye amesema, Mahatma Gandhi yeye amesema kwa muktadha kwamba Lindsay Funga, Mahatma Gandhi amesema, Mahatma Gandhi amesema kwamba politics without principle, wealth without work, wealth without work, accumulating money or resources without honest effort. Accumulating money or resources without honest effort. Wewe ni trade unionist, wewe unaongoza waandishi wa habari, for example, hii Nakuru ama Nairobi. Unaongoza social workers hii Nakuru ama Nairobi. Unaongoza nani? Unaongoza walimu hapa Nakuru ama Nairobi ama in any part of the nation. Unaongoza public servants, civil servants. Umejua hao pia wako na union. Alafu kuna benefits ama out of some work wamefanya, wanapewa ka token. Wewe unaweka kwa mifuko yako, hakuna mahali unaenda. Eat your salary, eat your allowances, eat clean money, itakuwa multiplied na utashangaa na hiyo pesa. Ukikula ya wengine wanalia. Kwani wengine si pia wako na bills ya kulipa? Wewe ndio uko na bills. Kama ni gari, wengine si wanafuel magari zao. Kama ni rents, wengine pia wako na rents. Kama ni kununua vitu, kununua vyakula kwa family. Kwani wewe ndio uko na family, unanunulia vitu, bibi yako ang'are, watoto wako wang'are, waende shule nzuri, na wengine wateseke. There is a third eye that is looking at you. We endelea tu kufanya hizo. Ndio Mahatma Gandhi aliona hizi 1925 na akasema ya kwamba wealth without work, accumulating money or resources without honest effort ni mbaya. Yaani utajiri bila kazi, kupata mali tu ovyo ovyo, rasilimali bila jitihada za ukweli ni mbaya. Wachana nazo. Kama uko katika Hiyo group yenye wanachukua tu mali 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 that is meant for others, kujinufaisha we mwenyewe, ujue you are doing very bad, na haitakufanyia any favor. Biashara bila maadili, biashara au biashara isiyozingatia haki na usawa, hiyo ni biashara inaitwa biashara mbaya, commerce without morality. Eti so and so Ojimbi ni tajiri, Ojimbi ni tajiri, lakini Ojimbi katika muktadha wa business ama trade yenye Ojimbi anafanya na ana ignore fairness, hakuna usawa, hakuna haki, hakuna morality. Hii sasa ni commerce kweli? Ojimbi anafanya biashara nzuri sana. So Mahatma Gandhi alisema hiyo pia ni mbaya mbaya sana. Burudani bila dhamira, burudani bila dhamira, pleasure without conscience. Wewe tu hata kama unachafua watoto ya wenyewe upate pesa. Pia kuna kitu inaitwa enriching yourself using the sin of the others. Wewe unajitajirisha, waendelee tu kutenda dhambi, uwaambii hii ni makosa. Waendelee tu kutenda madhambi, makosa. Watoto ya watu below 18 wanaingia kwa klabu yako, wanaingia kwa chang'aa den yako, unawauzia mihadarati. Ikue ikue, wewe unasema ikue ikue, bora pesa. Okay, bora pesa. Utakutana nayo pale mbele kwa roundabout hapo, wakati sasa utakuwa fixed. Unatumia hizo pesa, Unaharibu naye watoto ya watu. Wewe sugar daddy, baba tu ana struggle pale nyumbani, vibarua vibarua asomeshe mtoto yake msichana, and because she is beautiful, wewe hiyo roho yako imekuambia tu huyu ndio lazima awe girlfriend yangu, mtoto ya wenyewe. And kwa sababu in a normal human life kuna kukosa, atataka pesa ya kushuka nywele, ya kununua taulo za hedhi, atahitaji avae smart. Wewe unaona tu gap. Na umejua alitoka kuwa babake alikuwa amemzoesha hata akiwa na skirt tatu, she is very comfortable. Wakati amevaa moja, moja iko sanduku, moja imeanikwa kwa kamba, imeoshwa, na ako sawa. Wewe ukakuja tu ukaanza kumflash na money. Inaitwa pleasure without conscience. Watu tu waharibike. Na hii pia imeshika viongozi wa dini, hawaambii watu ukweli, eti sadaka itapungua. Watu wanakwaya, imekuwa mahali pa watu kuharibu nyumba ya wengine. Kanisa, wazee wana kula kondoo, kondoo wanaliwa kuliwa, watu hawaongei. Eti ukiguza, eti yule anatoaga tithe nyingi, anasupportigi projects za ya kanisa, eti ukiguza ataenda. So yeye tu anafanya vituko kwa wanakondoo hapa na kwa pulpit, mhubiri aguzi. Hapana. Hii ilionwa kitambo na fathers of the nation, fathers of religion walisema hii, na wakiandika hata vitabu vya takatifu na wakiandika vitabu vya kusoma, wali correct hizo ills, we bado unaendeleza. So inaitwa mambo ya pleasure without conscience, pursuing enjoyment or indulgence without regard for morality or harm to others. Nyumba za watu zinavunjika tu, wewe bora inakupea pesa. School fees inaisha hapo. So you are making money, yes, lakini in the common good you are doing social ills to the society. Eti na watu wakiongea, eti umejua mimi nimejuana na polisi. Wewe hii huwezi epa nayo vitu kama hizi. So kula yako, fanya vitu clean, ndiposa hata serikali imesema ya kwamba inapea watu permit for particular businesses. Na hata kwa muktadha yetu tuko na Kenya Bureau of Standards yenye inaangalia ubora wa bidhaa, ubora wa services before upee wa Kenya. Wewe umejificha na hiyo yako. Na sasa hii watu wengi wameingia katika dini, wanaumiza watu sana kwa dini. Kwa dini hapa. Wameumiza watu kwa dini.
In the name of religion, eh? Lakini wanaumiza watu. So religious leaders, kama kuna fisi amevaa ngozi ya kondoo amekuja hapo akajificha katikati ya mapasta na mapriest, ebu mung'oe murushe huko, kwa sababu for example Shakahola is in public domain, eh? Huwezi fungia makanisa wenye wanahubiri neno vizuri juu ya Shakahola. Deal na Shakahola, deal na Mackenzie. Mackenzie is a case isolated. Wachana na wenye wanamcha Mungu, wanafanya kazi yao vizuri, they are registered na society vizuri na Attorney General's office, wachana nao. Deal na hii extreme case. Ndiposa hata viongozi, we unajijua kwa muktadha, unajua wewe unaweza kuwa baba ya watoto ya nyumba, pesa yenye natakana usomeshe naye watoto, kazi yako ni kuongeza naye projects kwa ma side chicks, girlfriends ndio umejengea vitu yenye watoto wako inatakana wasome nazo, eh? Projects yenye takana ufanye kwa nyumbani ifaidi familia yako na bibi na watoto, unafurahisha mabinti huko nje. It will come back, because hao watoto pia wakiombaga Mungu anasikia, na Mungu ni Mungu wa haki. So wenye mko katika mamlaka, inaweza kuwa mamlaka kubwa kwa familia, Kwa religious institution, kwa economic institutions, eh? Kwa any institution recognized under the sun, tumia hiyo mamlaka vizuri, kwa sababu ujue wewe ukitumia hiyo mamlaka mbaya itapiga kona, itapiga kona, itakuaffect. Ndiposa hata inasemekana in the holy books, na wenye hawataki kumcha Mungu atawapiga mijeredi mpaka generation ya nne. So kuna vitu unaweza kuwa unafanya wewe mtazamaji wangu, unaweza kuwa unafanya lakini ita affect mpaka watoto wako, wajukuu wako, vitukuu wako, na kwa sababu wewe ndio ulifanya, labda ulifanya jambo yeyote na kiburi mingi, eh? Eh? With a lot of pride, eh? Na ulafi ndani, na last uliwaua watu, eti Ojimbi anainuka kivipi, eh? Na gluttony ndani na sloth ndani itakufuata. Mahatma Gandhi alisema, eh? Kwa Kiswahili tunasema burudani bila dhamira, kufurahia tu maisha. Eti hiyo itatutosha weekend. So ikue ikue. Watu wasipate wapate, bora wewe umejifurahisha weekend. Starehe bila kuzingatia maadili, wachana nayo, madhara kwa wengine, na wewe ukijifurahisha. Elimu bila tabia njema, na hii pia iko very many educated people wamewacha kuzingatia mambo tu kadhaa wa kadhaa. Kupata maarifa bila kukuza maadili mema si nzuri. In context we say education without character. Many people have become educated. Watu wanapasi elimu sana. Mtu anapata certificate anataka apate diploma, akishapata diploma anataka undergraduate, akishapata undergraduate anataka masters, akishapata masters anataka PhD, ama masters ya pili na ya tatu, lakini character hana. Ukiangalia huyu jamaa eti na amesoma na characters wake na character zake hazimatch at all. Ni lecturer university, yeye ndiye anajua marks without grades ama grades, sex for grades. Mtoto tu yeye akui kwa class lakini afunzwi, lecturer amuonagi, lakini ikifika pale kwa marks yeye ndiye amebomoa credit.